They has rejected the Punguza Mzigo amendment to the Constitution. We have
Manake saa hii ambapo kila ukoo wamesaidika na wana mtu wao sasa wa kuwakilisha, kuna bado kuna yumba yumba tu. Lakini sasa unadhani vipi sasa tukisema wale ukoo wote wamekutana hapa ati wawe na watu wawili, nani atachukua sasa na nani atakaa nje? Sio ni vita sasa, ni mzigo wametuongezea sasa, hawakupunguza mzigo. Sasa kwa mimi sasa vile niiona hii ni mzigo inaongezwa, si ati mzigo inapunguzwa. Na kwa sasa sisi kama wakilishi wa Wajir County tumesema leo hii si punguza mzigo, lakini ni nyongeza mzigo. Na
This is a document which happens to be retrogressive in relation to the gains which have been achieved through the superb Constitution 2010 of Kenya, which is being considered as one of the best documents in this globe. Specifically, it contravenes and discourages the gains which have been made under Article 89, Article 97, and Article 100 of the Constitution in terms of representation. It's not logic for Lamu, which is a small county, or Isiolo, to be represented or to get the same representation as Kakamega and Kiambu. That one is not logic.
The whole House actually approved the rejection. And some of the key things that the honorable members used in the rejection was that the initiative was not all-inclusive. There was no much consultation.